Imeombwa kuboresha njia ya kuwaenzi mashujaa tofauti na ilivyozoeleka kwa kuweka mashada kwenye minara ya kumbukumbu. Ombi hilo linakuja wakati siku ya mashujaa ikitarajiwa kuadhimishwa Julai 25, yaani hapo kesho. Igan Sala anaripoti.
Julai 25 kila mwaka taifa huungana pamoja kuwakumbuka mashujaa ambao huitwa Simba wa Afrika kwa jina moja. Katika maadhimisho ya mwaka huu, serikali imeshauriwa kuwaenzi kwa kuboresha huduma za afya kwa wazee.
Kutenga siku moja peke yake na kutofanya zaidi ya hapo ni kitu ambacho kwa kweli ni kama kutokuwatendea haki hawa watu, kwa sababu mtu kwa mfano ambaye amejitoa mhanga kusaidia taifa lake, kujenga taifa lake, halafu anaishia tu kwenye kuadhimisha, halafu basi. Kwa kweli, kwa upande wangu mimi sioni kama serikali pale inatenda haki.
Siku hii ilitengwa maalum kwa ajili ya kuwaenzi wote walioshiriki kwenye mapigano kwenye vita vya kwanza na vya pili vya dunia, vita vya Kagera na wote waliopigania uhuru wa Tanzania, ambapo Watanzania wamehimizwa kutunza amani walioipigania mashujaa hao.
Kila mmoja kwa nafasi yake kwenye jamii asaidie kuelimisha jamii kuhusu kudumisha amani miongoni mwetu. Sisi sote ni watu wa mama mmoja.
Maadhimisho ya siku hii kitaifa yanafanyika jijini Dar es Salaam, ambapo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete, wakati jijini Mwanza yakifanyika kwenye mzunguko wa Mnara wa Saa, makutano ya barabara za Kenyatta, Makongoro na Nyerere. Igan Sala, Star TV.